Kibenge TV.
Habari za asubuhi wapenzi watazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV, yetu sote, yangu mimi, yako wewe, yetu sisi wote, wapenzi watazamaji wote kwa jumla. Matumaini yangu mpo salama, mmeamka salama. Leo tuko katika kipindi ukipendacho Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kutaka kujua watu ambao wako nyuma yako ni matatizo mangapi ambao wanapitia. Na katika kipindi cha leo tumetembelea katika, tupo Kasenga katika Aveni Kitundu, ambapo nitakutanisha na mama mmoja ambaye anaikaa ipo siku nyingi sana, anaikaa chini, hasimami, haongei, na leo tutaenda kuzungumza naye, atatuambia maneno, atatuambia mawili matatu kuhusiana na matatizo ambayo yuko nayo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tupo Mwaveni Kitundu na mama ambaye nilisema nitakukutanisha naye ndo huyo hapa. Atakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana na matatizo yake. Mama, haujambo?
Jamu sana.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Anze.
Angela, tuambie. Ni siku nyingi sana tunakuona ukiwa unaikaa hapa, maana tunapitaga sana, tunakuona unaikaaga hapa sana. Unaweza kutuambia matatizo ambayo uko nayo ni ipi hasa?
Gonjwa.
Unagonjwa. Unagonjwa nini Angela?
Estoma.
Estoma. Nikikutazama kwanza vizuri naona kama umepooza mwili.
Ndio.
Ya, utuambie ni tatizo ilikujaje, ilianza aje mpaka gisi unafikia hapa?
Ni gonjwaka nikapooza.
Maanake estoma ndio ulitumaka unapooza. Angela, tuambie ulishakaenda ushaenda kwa hospitali?
Eh, najua kwenye nilianzaka.
Na mgonjwa wako uko na muda wa siku ngapi au miezi ngapi au za miaka mingapi hasa?
Mwanzo wa mwaka 3.
Shakuwa miaka 3. Na mwale miaka 3 ni hospitali ngapi zenye ushatunziwa eko?
Tulianzaka nani?
General.
Eh, basi.
Maanake ulienda tu kutunziwa ku general tu.
Ndio.
Anje, tuambie una watoto?
Eh.
Bangapi?
Miaka 8. 8.
Batoto 8. Na uko na bwana?
Eh.
Bwana wako naye kwa wapi?
Iko kunani hapa. Iko kazi.
Sasa tuambie Anje, kwa nini hasa mlitoka tu ku general na ukapitana kia kuikala kunyumba, au kuona kama kuikala kunyumba naye inaweza kuwa mbaya, utoke kwanza kidogo uende kwengine mahopitali kutembelea ngine mahopitali juu ya kutunziwa?
Hata ingine hatuna franka.
Maanake franga ndio tatizo. Na mtoto wako wa kwanza yuko na miaka ngapi?
Miaka
Haujui?
Eh.
Aisha kuwa mtu mzima?
Eh.
Anje, tuambie unapooza nini? Miguu, mikono?
Miguu na mkono.
Maanake hivi haufai hata movement kidogo ya kutembea?
Ndaka.
Unatembeaka? Ungetuonesha kwanza kidogo kwanza kisi unatembeaka kadogo tu.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia anaitwa Anje na anataka nani?
Nanze.
Nanze. Oh. Anaitwa Nanze ndo jina lake. Na anataka kutuonesha kidogo gisi anakuwa anapiga hatua kidogo kidogo. Utakwenda kuona wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji, maana tunataka tukuoneshe kila kitu, sio eti tunawatembeleaga kwa kufanya tu vitu kwa sababu ya kufanya. Tunafanya kitu kwa sababu uelewe mtazamaji ambaye unakuwa unatutazama kila siku.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Mama, tuambie nini unaweza kutoa kama ujumbe wako kwa watu ambao wanakutazama, aidha kitu chochote ambacho unaweza ukaomba kama msaada, nini tuambie?
Franka ya ku nani.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona kuwa mama ni mlemavu pia na ni mtu ambaye kuongea kwake ni vigumu sana. Na kitu ambacho mimi naweza nikaomba kwako mpenzi mtazamaji ambao unatutazama, ana mtoto sasa ameshakuwa mtu mzima, ana umri kama wa miaka 23 au 4 hivi, na ameshasoma, ameshamaliza masomo yake. Pia anasema hivi, kama inawezekana mnaweza mkampatia pesa yoyote, aidha mnaweza mkapatia mwanae kazi afanye kwa sababu ya kuendeleza maisha. Na kitu ambacho kya zaidi anachokiomba kuwa kama mnavyomuona gisi alivyo, mnaweza mkamsaidia kinga ya kutembelea, maana kutembea kwake ni vigumu, kula kwake vile vile ni vigumu. Ndo kwa maana anaomba kama mna chochote ambacho unaweza kumsaidia mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV ambao unatutazama kila siku, pia unakuwa na share sana, share sana vipindi vyetu. Kama utakapoona hiki kipindi pia mpenzi mtazamaji, vile vile ikupe roho, ikupe moyo wa huruma kusema kuwa unaweza ukamsaidia mama huyu. Ameshakaa hapa muda mrefu sana kabisa, muda wa miaka 3 yupo chini, hatembei. Vile vile kuongea kwake shida, kula kwa watoto ndo hivyo tena. Na kama ulivyosikia ana mume ila mume wake hana lolote ambalo analolifanya. Mpenzi mtazamaji, ile ilikuwa ni yangu tu kidogo ambayo nilikuwa nataka kukufikishia na kukufikishia ujumbe la huyu mama. Na usisahau kuwa ukitaka kutuma msaada wako popote pale ambapo ulipo, piga namba zinazopita chini ya skrini yako, utakwenda kujua mengi mengi zaidi. Ulikuwa nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Mtangazaji wako anaitwa Amida Kabange, nyuma kamera nikiwa naye Salumu Boaz ambaye anafanya size tusikilike pia na tuonekane hewani. Kwa herini, tukutane wiki ijayo katika vipindi vingine. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.